Kwanza wa nyumbani ukipata alama yoyote 3, 1 au ukikosa pia fresh, kwa sababu ni mchezo wa kwanza. Lakini sisi Yanga tumechukua alama zote tatu muhimu. Tusubiri kuona mechi inayokuja na nyingine na nyingine, tutaona itavyokuwa. Uzuri Yanga sio kwamba hawezi kufunga magoli zaidi ya mawili kwenye mchezo. Tumeona kuna hadi mechi Yanga tumeshinda magoli 6. Tumewapiga wale wa Ethiopia goli 6. Tumesha hawa KMC tuliotoka nao leo goli 1. Msimu jana tumewapiga goli 8 home and away. Kwa hiyo
Sasa tofauti ya msimu jana na msimu huu wa KMC ni upi? Kwa sababu ukitizamia KMC ni wachezaji wachache sana ambao walikuwepo msimu jana na sasa hawapo.
KMC ya msimu jana sio ya msimu huu. Yanga msimu jana sio ya msimu huu. KMC sasa hizo wamesajili watu. Kuna beki wao wale wawili wametengeneza partnership leo, wamezuia magoli mengi sana. Kuna yule Lanso na kuna Hans wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi KMC walikuwa na deserve kuchukua ushindi, lakini hawajachukua. Yanga sisi ndio tumedeserve zaidi, na ndio maana tumechukua alama zote tatu muhimu. Nadhani tusubiri mechi inayokuja. Yanga tumeshachukua alama tatu, utake usitake, tayari Yanga tumeshachukua alama tatu.
Young Africans ya msimu uliopita katika mechi hizi za kwanza walikusanya zaidi ya goli 4, tofauti na huu mechi tatu goli 4. Pengine utofauti ni upi hapa?
Utofauti tu ni kwenye sehemu ndogo. Yanga msimu jana kwenye mechi za mwanzoni kukutana na hizi timu za sasa hizi. Kwenye msimu jana mechi kama ya Kagera nimeangusha alama, msimu huu tayari nimechukua alama. Kwa hiyo ukikompare msimu jana na msimu huu, angalia una compare na timu gani. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni mwenendo mzuri. Kwa sababu kuna timu zinakuja, tujacheza na Simba, pengine ndio tutaamkia kwa Simba kwenye goli 5.
Tamkia Simba Kevo, wakati Simba ndio timu ambayo imekusanya miongoni mwa timu zilizokusanya goli nyingi. Wana goli 10 mpaka sasa.
Ya, wana goli 10 sawa, sikatai, lakini wana michezo mingapi?
Kwa michezo minne na michezo mitatu.
Sisi tuna michezo mingapi? Sasa unauliza nini? Kwenye mchezo mmoja Yanga tunaweza tukaenda kushinda goli 6. 6 ukijumlisha na hizi za leo 4 ambazo zimefikia kuwa 4.
10.
Tayari 10. Kwa hiyo subiri kwanza Yanga wacheze, tulingane michezo, ndio useme Simba wana magoli fulani, Yanga wana magoli fulani. Mechi inayokuja pengine Yanga tunaweza tukashinda 6 mpaka 7. Na ni kitu ambacho kinawezekana, tumekiona tu msimu huu tayari Yanga kuna mechi ambazo wameshinda 6-0. Kwa hiyo subiri ndugu yangu, as long as tujapoteza, tuna clean sheet zote tatu muhimu. Shadrack Isaka Boka tuzo ya pili ya man of the match mtawaliwa. Sasa unataka ni furaha ipi ambayo unaitaka wewe unione nayo?
Kwa hiyo Kevo leo 100% umetoka ndani una furaha kwa alama tatu tu.
Yes, nimefurahi kwa sababu ni mchezo wa kwanza wa nyumbani, ni mchezo ambao pengine nilikuwa nategemea kuona timu yangu labda inaweza kaangusha alama, lakini haijaangusha alama. Kwa hiyo nina furaha kubwa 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 sana mno. Kwa hiyo ndugu yangu, hilo swali lako la kuniuliza magoli mengi mengi utayaona kuanzia kwenye mechi nyingine zinazokuja, kina Azam tujacheza nao, Simba tujacheza nao. Ndio aina ya timu ambazo tunaweza tukashinda goli nyingi.
Prince Dube bila on target mechi nzima.
Prince Dube hakuwa na momenti nzuri leo uwanjani, hiyo niwe mkweli. Hakupata hata target za kumchallenge goalkeeper wa KMC. Lakini tunajua kwenye mpira inatokea, Simba ameshaenda kwenye mechi hata off target hawana. Tumeona kule kwenye kwa Al Ahly Tripoli. Kwa Dube sikushangaze ndugu yangu, as long as siku bado zipo, mechi bado zipo, Dube ataendelea kufunga. Sidhani kama hata wewe haufahamu uhatari wa Dube. Unaufahamu, lakini leo mambo alikuwa mabaya kazini kwake. Itakuwa siku nyingine poa na atafunga. Mnatamani kumuona Dube akifunga ligi kuu, na atapoanza kufunga itakuwa ni non unstoppable. Hafungi kwa sababu anakamiwa sana, lakini akianza kupata confidence, anapopata tu goli la kwanza, mimi naamini Dube atapata la tatu, la nne na la tano. Na kwangu mimi hawezi kaongelea wachezaji ambao niliwa predict watatu ambao wataenda kumaliza kama top score, nikamtoa Dube. Yaani Dube kwangu bado naamini katika washambuliaji ambao watakuwa na magoli msimu huu mengi. Prince naye yumo, leo hakuwa na mchezo mzuri. Hata tuone kwenye mechi inayokuja, lakini sidhani kwenye mechi moja ambayo amekosa target Prince, unaweza ukasema Prince labda ameisha kiwango au Prince labda haijaendana na kasi ya Yanga. Itakuwa ni uongo. Kuna watu wengi tu wanacheza na wanakosa hizo target ambazo mnaziongelea. Kwa hiyo swala la Prince ndugu yangu ni kutoe shaka kabisa. Kuna mechi ambayo ya Simba bado tujacheza nao, Azam tujacheza nao. Ndio kariba ambazo Prince anaweza akafunga. Prince nakwambiaje?
Yaani Simba Kevo, Simba umeitaja sana sasa.
Prince misimu yote nyuma aliokuwa akichezea Azam FC, kila msimu alikuwa anawafunga Simba. Tujacheza na Simba so far kwenye ligi. Kwa pengine Simba atapokuja kwenye ligi tutakutana nao, tukikutana na Azam FC ndio sehemu labda Dube ataamkia. Sasa hizi striker anayeongoza ni Selemani Mwalimu, ana magoli 4. Magoli 4 Dube anaweza akafunga kwenye mechi moja, mechi mbili. Sasa kwa nini umkatie tamaa mapema kiasi hicho? Kwa hiyo swala la Dube nimelimaliza hivyo ndugu yangu.
Kevo, Simba umeitaja sana katika kila kufunga magoli ambayo watafunga Young Africans, katika kila ambavyo tunasema Young Africans watakusanya alama, umeitaja Simba. KMC hivi, hii Simba ya Fadlu ambayo wachambuzi wanasema Simba iliyokoga na kuiva, mnaweza mkapata goli hizo mnazozisema?
KMC washacheza na Simba, hawajacheza na Simba, wamecheza saa ngapi na Simba? Sasa kwenye msimu jana ambao tumempiga KMC 8-0. KMC alidraw na Simba, pengine KMC ndio anaweza akajimwambafai mbele ya Simba.
Mimi ni mkubwa kuliko wewe. KMC amegawana na Simba alama, Simba hajachukua hata moja kwa Yanga. Sasa tusubiri kuona nini kitatokea. Simba ni timu nyingine, Yanga ni timu nyingine. Yanga tutatetea taji letu. Najua waandishi wengi huu ushindi wa mechi tatu nne za Simba umewachanganya kuona Simba amerudi. Leo nasikia kule Mdoe ameamua kuwachukua kuwaambia watu twendeni kati. Yaani watu tunaona, yani mwenye macho haambii tazama. Kama marefari wanachezesha vile, Simba atakuwa bingwa kabla hata mzunguko wa kwanza hujaisha.
Kama marefari.
Kama marefari wanachezesha kwa maelekezo yale. Kwa sababu hii unaongelea ni mechi ya pili mtawaliwa, Simba anaondoka na alama zote tatu muhimu kwa kuiba. Ameiba magoli mawili ya offside kule Zanzibar dhidi ya Azam FC. Leo ameiba goli la Dodoma Jiji wakewa penalty wakafunga. Kwa kwangu mimi kama marefari wataendelea hivi, Simba anaweza kawa kweli bingwa, lakini kama watarudi kwenye mfumo ambao tunawazoea wa kuchezesha kwa haki, bado wana mengi ya kujifunza kutoka kwa Young Africans. Wewe ndugu yangu, wewe mtu unaona kabisa beki ameuclear mpira, Mdoe anakuambia pie kati. Yaani sio tu mimi, hadi wachambuzi ambao unawajua wewe hawaipendi Yanga, hawaipendi sijui timu nyingine, wanakuambia ile pale ni beki ameclear. Juzi nilikuwa nasikiliza kwenye mahojiano ya Azam TV baada ya mechi, wote wachambuzi wamekubali magoli yote waliofungwa Azam ni ya offside. Sasa kama ligi hii ndio ubaya ubwela wa namna hiyo, kweli wanaweza wakachukua ubingwa, ila kama tukienda kwenye haki bado sana Simba.
Hivyo shukrani sana.
Shukrani sana.